Unajua bana, katika maisha haya ambayo tunayo, kuishi yale maisha ya private, yani kuficha baadhi ya mambo yako au mambo yako mengi ambayo hautaki watu wajue, yani inasaidia na ni nzuri sana ukizoea kufanya hivyo, kwa sababu ukiwa ni mtu ambaye ni wa kutoa toa mambo yako tu, mambo yako tu, inakuwa sio vizuri, alafu kila mtu anakuwa anajua situation ambayo uliopo na kitu gani ambacho unakiface na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiwa ni mtu ambaye ni msiri wa mambo yako, watu wanakuwa yani hata vile kukufuatilia na kutaka kukufahamu inakuwa ni ngumu sana. Na hivi ndivyo ilivyo kwa familia hii ya Amina ambaye ni mke wa Ali Kiba, ambaye inasemekana sasa hivi hawako kwenye mahusiano ya kimapenzi au ndoa yao imevunjika. Unajua hawa watu kinachowasaidia ni kwamba hawakuwa na ile hali ya kukaa mitandaoni sana, yani hawakuwa na tabia ya kuweka mambo yao hadharani, na ndio maana mpaka sasa hivi issue sawa zinasemekana kwamba wameachana, lakini bado ukweli haujajulikana kivile. Ni tofauti na wengine kwamba ikishatokea tu fununu kama hizo, basi siku mbili hazizidi ama siku tatu tayari umeshapata jibu kamili kwamba hawa ni kweli wameachana bana, iko hivyo, na mapicha yanavuja vuja na vitu vingine kama hivyo. Lakini hawa watu imewasaidia kwa sababu maisha yao yalikuwa private, na hata sasa hivi watu wanatamani kujua ule ukweli kwamba je, hawa watu wameachana kweli ama ni vipi, lakini bado hakuna mtu ambaye ameusema ukweli na vitu vingine kama hivyo. Japokuwa ni mdogo wa Ali Kiba huyu Zabibu Kiba anajitahidi kweli yani kuwaaminisha watu kwamba hawa watu bado wapo kwenye mahusiano, lakini design fulani hivi kama inaonekana hawa watu hawapo. Anyway, iko hivyo. Amina Kiba ama mke wa Ali Kiba, sasa hivi kama inavyofahamika kwamba hayuko, haishi na Ali Kiba, yeye yuko huko Kenya Mombasa kwa ajili ya shughuli zake, sijui ndo amerudi kwenye familia yake, mimi I don't know. Japokuwa mwenyewe Ali Kiba alishasemaga kwamba, kwenye mahojiano fulani vile alishasema kwamba Amina yuko Mombasa Kenya kwa ajili ya biashara zake na yupo kule kwa ajili ya mtoto. Yeye ndicho anachojua. Sasa vile watu wanavyosikia wanasema kwamba yeye ameachana na Amina, japokuwa alisema hataki kuizungumzia hiyo, ila amesema design fulani hivi haelewi, ila yeye anachojua ni kwamba huyo Amina yuko Kenya Mombasa kwa ajili ya kazi zake na yuko kule na mtoto. Kwa hiyo ni kipindi kirefu sana sasa hivi Ali Kiba haishi na Amina ambaye ni mke wake. Sasa iko hivi, katika kuanza mwaka mpya ama katika sherehe za kusherehekea ama kukaribisha mwaka, Amina ameonekana na muonekano tofauti kabisa, na kwenye Instagram yake akaposti picha mbili hivi tam na tata, then kwenye caption akaandika streams of opportunity and love flow for you, I wish this for you and everyone, happy new year. Kwenye hashtag akaandika happy new year, yani design fulani hivi kwamba yani anatuisha au anatutakia heri ya mwaka mpya kwa staili hiyo hapo. Sasa watu wakawa wanajiuliza, inakuwaje Amina, mbona picha nyingi unazozipiga uko peke yako na mara nyingine unakuwa wewe na mtoto wako, unajua yani vile yani zile picha za ukaribu kwamba yani uko picha uliopiga pamoja wewe na Ali Kiba watu wakajua kabisa mko pamoja, hazijawahi kuonekana. Ndio maana hii inakuwa kama inaaminisha watu hivi kistaili fulani hivi ama kidesign fulani hivi kwamba huenda hawa watu bado yani ni kweli hawako pamoja, kwa sababu ukiona picha ya Amina na ujue kapiga na mtoto, ukiona picha ya Ali Kiba ujue amepiga na mtoto, lakini picha ya pamoja Amina na Ali Kiba haijawahi kutokea kwa kipindi hiki ambacho fununu fununu zilianzaanza. Kama unakumbuka kipindi kile watu walikuwa wanasema kwamba Amina na Ali Kiba waliachana kutokana na kwamba Amina alikuwa anachukia ile nyumba kule Tabata, mama mkwe alikuwa akiishi mama mkwe, walikuwa wanaishi yani ni kama extended family. Ninaposema extended family hapo naelewa ni kwamba ile familia yote inaishi pale, yani ndugu wa Ali Kiba wote wanaishi pale pamoja na yani ni vile na yeye kamuoa na yeye kaenda kuwekwa pale. Kwa hiyo alikuwa anatamani maisha ya uhuru fulani kwamba mke na mume na watoto basi tuishi kwenye nyumba yetu, sio mama mkwe yupo, ndugu wapo na vitu vingine kama mtu unakosa hata uhuru wa kutoka na kanga moja kwenda kuoga, unakosa hata uhuru, kila unachofanya lazima mama aingilie kati, lazima ajapokuwa sawa mtu kataza kukaa na mama mkwe, lakini sio kwa maisha yote mtu ukae tu na mama mkwe ndani, hapana. Mama mkwe njoo salimia, ondoka. Unaumwa njoo tutakuuguza au nitakuja kukuguza, iko hivyo. Lakini yale maisha ya kwamba tangu niolewe siku zazidi kwenda kwa mama upo ndugu wengine, ni kitu ambacho ilisemekana hivyo, yani kwamba Amina alikuwa hakipendi, na mpaka ikafika kipindi Ali Kiba akaonyesha mjengo wake fulani hivi mpya, watu wakawa wanasema hapo Amina sasa huenda atafurahi kwa sababu Amina Ali Kiba amenunua nyumba nyingine sasa hivi kwenye ile nyumba ya Tabata, na hisi amewachia ndugu zake, lakini hatukuona chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. By the way, kwa issue ndo Hivyo mambo yakawa yanaendelea hivyo, na mpaka sasa hivi hakuna ambaye amesema ni kweli ameachana na huyu ama ni hivyo, japokuwa kuna kipindi Amina alitoka kijembe fulani hivi Instagram, kijembe fulani hivi kuhusiana na watu wanaomdisi kuhusu yeye kuachana na Alikiba na vitu vingine kama hivyo. Ni Amina ni mtu ambaye yani ukiona kaposti kitu basi ni mara moja kwa mwezi. Ama ni mtu ambaye sio wa mtandao afu hapendi kuzungumzia maisha yake. Yeye utakuta tu kaposti kitu tu hivyo, yani just for, yani kwa kawaida sana, yani sio vile kuzungumzia maisha yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa yeye ameamua kutuishi kistaili hiyo ambayo ameonekana pale mwenyewe na muonekano mzuri kabisa. Aha, yani huo ndio muonekano mpya wa Bi Amina ama mke wa Alikiba, pamoja na ujumbe wake kwa mwaka huu wa 2020. Amina ametokelezea kihivyo. Na kama unakumbuka kipindi kile, mara ya mwisho kabisa Amina kumposti Alikiba ilikuwa ni siku ya birthday ya Alikiba. Amina akaandika tu happy birthday dadi yake. Watu wakawa wanasema sasa hii dadi yake bora hujasema hata ile zile, unajua kuna zile mbwembwe za kumuishi mpenzi wako ama mume wako kwamba happy birthday mume, happy birthday yani mzazi mwenzangu, happy birthday sijui nini na nini, yani ile happy birthday baby, honey, live long na vitu vingine, mabusu kede kede na mambo mengine kama hayo. Lakini Amina hakufanya hivyo, na maana toka mwisho tu happy birthday dadi yake, na maana dadi yake ni baba wa mtoto wangu kama Liza. Unajua kwenye Insta story aliweka hivyo na hata kwenye page yake ya Instagram akaweka hivyo. Hapo ndo watu wengi wakazidi kuumiza vichwa yani na kujiuliza sana, hivi ni kweli hao watu hapo kwenye mahusiano kweli? Mbona kavu sana? Mbona Amina kamuishi kawaida sana mume wake? Akana kama ni mume wake basi si kama tulivyozoea. Unajua sasa sisi Watanzania wengi mazoea ndo yanatuharibu. Yaani kwamba kama umezoea kufanya vile kwamba yani birthday ya mpenzi wako unatakiwa muishi kwa mabusu mengi, hata kwa viemoji, kwa vikeki keki na maneno yale mahaba kabisa yatakayoashiria kwamba hawa ni kweli wanapendana, lakini tu kaamua tu kumuishi tu birthday dadi yake basi. Unajua, na aliposti tu picha kwamba sio kwamba yeye alikuwa na sio kwamba Amina alikuwa na huyo Alikiba, hapana, alimposti Alikiba akiwa amembeba Kian ambaye ni mtoto wao. Unajua, unaona mambo yanavyokuwa. So iko hivyo, sitaki kuzungumzia sana jinsi ilivyokuwa, ila ndo hivyo, Amina ana muonekano wake mpya kabisa, ametuishi heri ya mwaka mpya kihivyo. Sasa watu wanaanza kudisi na kusema kwamba mbona hivyo, yani mbona hatuoni umepiga picha na Alikiba, mbona mara nyingi unapiga wewe na mtoto wako au wewe peke yako au Alikiba anapiga yeye peke yake, kuna kitu gani hapo? Huenda ipo siku ili swali litajibiwa, ila hapa tu hakutaka kuzungumza mengi, ametutakie tu heri ya mwaka mpya kwamba streams of opportunity and the love of love for you, I wish this for you and everyone, happy new year. Thank you Amina. Ila ndo hivyo, bado maswali yanabaki kwa watu wengi sana kwamba inakuwaje mambo haya Amina. Ehe, mapenzi yenu yalianza vizuri, ni watu ambao mlikuwa hivyo, watu wengi sana walikuwa wanaheshimu. Yaani kitu gani ambacho kimefanya mtengane kwa haraka kiasi hiko? Maana unajua ni sawa, ni karibia mwaka sawa wameoana, lakini yani mpaka watu wakawa wanasema kabisa kwamba wameshatalakiana. Yani Alikiba kashampa talaka Amina. Alikiba mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye hata kama ukimfuata leo kuuliza issue hizo, yani yeye mwenyewe hakujibu kabisa, haiko tayari kuzungumzia vitu kama hivyo. Mimi nampongeza sana. Anyway, maisha yenu mnayajua wenyewe kama mmeachana kama mjaachana, ila sisi najua hata kama tukiendelea kufuatilia hatutopata ukweli, ila ndo hivyo bana. Amina anaendelea kupendeza huko aliko Mombasa, Kenya, na huko Alikiba tuko naye, lakini ndo hivyo tena, hatumuoni mara nyingi akiwa na bibie. Basi siku upige picha na bibie ili watu waweze kutoa, yani ile mawazo potofu yale yaweze kutoweka. Yani wewe sijui wewe mwenzangu mtazamo wako ni nini, na wewe sijui unalionaje hili. Mimi nakupa tu uhuru wa kudropisha comment yako hapo, usahau kulike na kushare pia.